Mwanamke mjinga hajengi kwa mikono, anabomoa kwa maneno bila kuona kesho. Njia zake ni kelele, si za maarifa. Hasikii onyo wala sauti ya hekima. Mithali yasema, sikia sauti ya kweli. Mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake, lakini yule mpumbavu kwa upumbavu wake huivunja nyumba kwa mikono yake mwenyewe. Hekima toka kwa Elohim ije ituongoze, tusije tukapenda njia za upumbavu. Maana mjinga hucheka dhambi, lakini mwenye busara humcha Bwana. Midomo yake ni mitego, maneno ni moto, huvuta wengi gizani bila nuru ya kweli. Hasimami kwa haki, hapendi maonyo. Njia yake ni pana, lakini mwisho ni mauti. Mithali yatufundisha tusipite kimya. Njia yake hushuka kuzimu, lakini mwenye sikio la hekima huchagua uzima na amani. Hekima toka kwa Elohim ije ituongoze, tusije tukapenda njia za upumbavu. Maana mjinga hucheka dhambi, lakini mwenye busara humcha Bwana. Hapendi kukemewa, hujiona yuko sawa. Hekima humkwepa, maana moyo wake ni mgumu. Hukimbia ukweli akifuata tamaa, lakini mwisho wa tamaa ni machozi na aibu. Mithali yasema, mwenye hekima hupokea, lakini mpumbavu hukataa maonyo. Aliyejifunza leo ataishi kesho, bali mjinga huanguka tena na tena. Hekima toka kwa Elohim ije ituongoze, tusije tukapenda njia za upumbavu. Maana mjinga hucheka dhambi, lakini mwenye busara humcha Bwana. Husikia neno lakini halikai moyoni. Ni msikilizaji wa muda, si mtendaji. Huahidi kubadilika, lakini hurudi nyuma kama umbwa arudie matapiko yake. Maandiko yatuonya tusidharau sauti ya Roho aongozaye katika kweli. Maana mioyo migumu hukosa uzima, lakini wanyenyekevu hurithi neema. Hekima toka kwa Elohim ije ituongoze, tusije tukapenda njia za upumbavu. Maana mjinga hucheka dhambi, lakini mwenye busara humcha Bwana. Si matusi bali fundisho la kweli.
Biblia yatuita kwenye nuru. Aje mjinga na ajifunze, alianguka ainuliwe. Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima, na maarifa ni kumjua aliyetaye. Njia ya haki huleta uzima, na mwisho wake ni amani ya milele.